Wanaochimba kaburi huwa ni watu wa kawaida sana. Miongoni mwao ni wale uliohisi hawana hadhi ya kuwa rafiki zako. Wale rafiki zako ambao ulikuwa ukistarehe nao kwenye magari ya kifahari watapiga perfume kali na kukaa mbali na vumbi la kaburi. Ukikielewa kifo, basi utaelewa maisha na utaacha kiburi cha uzima na afya ulionayo.
Mkoi TV.
Asante sana ndugu Livingstone Mkoi kupitia Mkoi TV. Asante sana EFM Radio na pia asanteni sana Samio na Fido kupitia kipindi chenu. Asante pia kwa wale wote ambao mnanisikiliza. Asanteni sana. Kwa majina sitopenda kuyataja majina yangu kutokana na sababu ambazo ya nazijua mwenyewe na pia ambaye kila mtu ananisikiliza pengine ni jambo kubwa sana kusema kweli mimi limenipata na pia nimejifunza vingi na bado nina vingi sana pia vya kuendelea kujifunza. Bwana mimi kama nilivyosema sitotaja majina yangu na umri wa miaka 25. Mimi ni mzaliwa wa kule mkoa wa Mwanza. Mimi na mengi sana kama nilivyozungumza awali yaliyonikuta. Mimi nimesoma mwisho kidato cha 4. Sasa naomba tuanzie hapa. Mimi nafanya kazi sehemu moja ambayo pia sitoitaja. Basi hiyo sehemu ni mwenyeji sana, sio sana lakini nakaa umbali kama wa kilomita 10 kutoka nyumbani mpaka pale kazini. Basi katika ugeni, katika kazi ile ambayo nilikuwa nafanya pale, tulikuwa tunaenda tunafanya kazi pale eneo moja la kazi, tunafanya kazi tunarudi, tunafanya kazi tunarudi. Sasa tukawa tumeanza kuwa wenyeji. Sasa unajua kutokana na mazingira ya wale watu ambao mnafanya nao kazi, mkiwa wengi, manake muda mwingine kutoka kwenda kwenye kutafuta chakula inakuwa sio rahisi, manake inabidi muwe na mtu ambaye anawaletea chakula eneo la kazi. Basi katika mazoea yale ya kwenda kwenye mgahawa mmoja pale, kila siku tunaenda hivi, tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi kwenye mgahawa. Yaani baada ya kazi tunaenda pale kwenye mgahawa tunakula tunarudi, tunaenda kwenye mgahawa tunakula tunarudi. Sasa tukawa tumejikuta, nikawa nimejikuta mimi binafsi nimezoeana na dada mmoja ambaye alikuwa ni meneja kwenye hoteli ile. Yule dada nimezoeana naye, alikuwa ni meneja kwenye ile hoteli. Sasa ikawa yani manake kifupi ule mgahawa ulikuwa ni wa kwake. Mgahawa ni mkubwa tu, mzuri mkubwa. Sasa pale kulikuwa kuna mfanyakazi mwingine wa kike. Siku hiyo nimeenda pale, yule dada mfanyakazi alikuwepo, lakini yule meneja ambaye ndio huyu dada sasa ambaye story yote inamhusu yeye hakuwepo. Basi nilipofika pale, yule mdada kwa kuwa hakuwepo yule meneja, ikabidi yule mdada wake wa kazi ampigie simu, bwana yule mkaka hapa unamzungumziaga, maana alikuwa anazungumzia bila mimi kujua. Yule mkaka unamzungumziaga amekuja hapa. Basi baada kama dakika 10 hivi yule dada akawa amekuja pale kweli. Alipokuja yule dada kanichangamkia sana nini, nikashangaa kabisa hata ile huduma ninayopatiwa pale kwa siku ile ilikuwa tofauti na wale wenzangu. Nikasema labda inawezekana kwa kuwa leo nimekuja peke yangu hapa. Umeona, kwa sababu kwa siku ile nilikuwa peke yangu. Nikasema sawa, haina shida. Basi nikala pale, basi dada nikamwambia dada, sisi kule site tunahitaji watu wa kutuletea chakula kwa sababu kuja hapa kila siku na kule watu wengi tunakuwa tunaacha eneo la kazi peke yake. Yule dada akaniambia haina shida, chukua namba yangu. Yaani bila kujua yeye moyoni mwake alikuwa amefikiria nini. Unajua? Basi nikawa nimechukua namba yake, nimerudi kazini. Nimerudi kazini nilikaa ilikuwa ni asubuhi hiyo. Nimekaa ifika mida ya saa 7 saa 8. Nikampigia, kumpigia nikamwambia bwana dada, leta bwana chakula huko juu ku site hivi na hivi na hivi na hivi. Dada akasema sawa, haina shida. Sasa kilichonishangaza kwa siku ile alikuja meneja mwenyewe ambaye dada ninayemzungumzia hapa, ambaye sitomtaja majina kwa sababu pia za yeye binafsi. Basi yule dada akawa amekuja kweli, kaja ti hadi pale, akaleta chakula akafurahi na nini. Umeona bwana? Sasa akawa ameondoka. Alivyoondoka akaanza kunipigia simu. Bwana vipi? Yaani baada ya kuleta chakula kama dakika 5, bwana vipi hivi na hivi na hivi.
Akasema sawa, haina shida. Baadaye jioni tumemaliza hapa, nikampigia simu, kaja tena kufuata mwenyewe. Nilitegemea atakuja dada kazi. Basi tukatumondoka pale, mimi nimeondoka. Baadaye ananipigia simu muda kama saa 2, bwana vipi rafiki yangu? Wewe hivi na hivi na hivi. Tukapiga piga story pale. Nikamwambia sawa, haina shida. Siku mwema. Sawa, fresh fresh. Basi tukawa tumeachana hivyo kwa siku hiyo. Siku ya pili yake ikawa hivyo, nikawa ni mwendelezo, analeta chakula, analeta chakula, analeta chakula. Kama unavyojua ndugu mwandishi, ndugu Livingstone Mkoi na Watanzania wengine ambao mnanisikiliza bana, linapokuja swala la mapenzi, yani haya mapenzi kuna muda mtu anajiuliza yameumbwa vipi yani. Yule dada bana, kusema kweli kwa ule ukaribu, sababu yeye tayari alikuwa amekushaanza kuniingiza kwenye mfumo wake. Ule ukaribu kusema kweli, kakaangu Livingstone Mkoi, nilishindwa kuvumilia. Nikajikuta nimeingia kwenye mahusiano na yule mwanamke. Kama unavyojua mahusiano bwana yana siri. Yule mwanamke kwanza, kabla sijaingia naye kwenye mahusiano nilikuwa naogopa sana, kwa sababu kwanza ukimwangalia yeye kwa umri wake alikuwa ni dada wa miaka kama 27 hivi au 28. Alafu mimi nilikuwa na miaka 25. Nikasema sawa, ni mapenzi. Basi tukawa tunaendelea hivyo hivyo, lakini sasa dada alinificha, hakuniambia kama ana mume. Dada bwana alikuwa na mume, na mume wake alikuwa ni dereva wa magari makubwa, lakini pia alikuwa anatoka kwenye familia ambayo kidogo inajiweza, yani ule mumewe na dada ambaye niliingia naye kwenye mahusiano alikuwa ni dereva wa magari makubwa, lakini anatoka kwenye familia kidogo inajiweza, yani kwao kuna hela. Unaona bwana. Basi tukawa tunaenda hivyo hivyo, tunaenda tunaenda. Sasa mimi nina mwanangu na mtoto wangu mdogo wa kama miaka 2. Kama miaka 2 hivi. Siku moja mwanangu akawa amevunjika mkono, nikawa nimeenda kumchukua kule alikokuwa anakaa, nikampeleka hospitali, kapiga x-ray, kafuka nini, kawekewa nini POP mkononi. Kawa nimeondoka naye, nikapita naye pale pale, akaniambia vipi huyu mwanao? Nikamwambia huyu mwanangu, ila yupo nipo naye tu, yupo kuna sister yangu mmoja anakaa naye. Akaniambia kwa kuwa mimi na wewe tayari ni mtu na mtu wewe, kila mtu anajua. Basi hata mtoto mimi nikae naye, kwa sababu tayari ukiangalia yule mwanamke tumeshazoeana sana, anakuja kulala kwangu mara nyingi. Lakini mimi kwenda kulala kwake siendi, na yeye alikuwa na mtoto mmoja mdogo rika lake kama mwanangu. Nikasema basi haina shida. Yule mwanangu nikamwacha anakaa pale kama wiki, yuko pale. Basi siku hiyo bila kujua, unajua tukio bwana linavyotaka kutokea, kuna mtu mwingine anaweza kaongea uongo kwamba bwana ile tukio lipo hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Siku hiyo ndugu mwandishi, yani roho yangu ilikuwa inakataa, roho yangu ilikuwa inakataa kabisa hata kukaa pale kwenye ile hoteli yake yule dada. Ila nikasema sawa, haina noma. Nikakaa pale nikala, nikakaa napiga piga story na cheki cheki TV pale pale hotelini. Mara akaja mshikaji mmoja, bwana vipi? Nikamwambia fresh, vipi? Safi. Kuna mtu anakuita hapo nje. Nikasema sawa, haina shida. Nikatoka pale, nikakutana na dada mmoja. Akaniambia kaka vipi? Nikamwambia safi, mzima mzima. Kuna kazi yangu bwana, naomba, nimeambiwa wewe kidogo una ujuzi huu, kwa sababu kusema kweli kwa mimi hapa, mimi fani yangu au sio? Fani yangu mimi hapa, mimi ni fundi umeme. Akaniambia bwana kuna kazi hapa ya kutengeneza hiki na hiki na hiki na hiki. Nikasema sawa, haina shida. Ingia kwenye gari tuondoke. Nikaingia kwenye gari kweli. Kwa sababu nilikuwa najiamini, kwa sababu hata ile sehemu aliyokuja kunichukua kidogo kulikuwa kuna watu wengi, afu alikuwa ni dada mstaarabu. Nikaingia kwenye gari. Nikaingia kwenye gari, akawasha gari yule dada. Tukaondoka. Sasa nikawa nashangaa mbona napoondoka, naondoka nipo mimi na yeye wawili. Na mimi nilikuwa nimekaa mbele, lakini mbona kama huku tunakuelekea, na yeye alikuwa mbona kama huku tunakuelekea kidogo kuna kaumbali anaweza kapata mafundi huku huku. Manake sasa tumeshaondoka, tumeiacha hii barabara ya nani, barabara ya hapa Mbezi, Mbezi Magufuli. Tunateremka barabara kwenda huku nje ya Morogoro Road kuelekea kama Kibaha Mlandizi huko. Naondoka, tumefika Kibamba pale, kaingia. Sasa ikabidi nimwambie dada, samahani, naomba simama kidogo nichukue maji pale. Akasema maji tumekaribia kufika, ni hapo mbele.
Kweli kama mita kama 30 40 tukawa tumefika ile sehemu ambayo yeye kwa mujibu wake tulikuwa tunaelekea. Basi baada ya kufika pale, ndugu mwandishi, kabla sijafungua mlango nitoke, da, yani huku nyuma tayari walishaingia, kwa sababu nilikuwa nimekaa mbele na dada anaendesha, mimi nipo kushoto. Huku nyuma tayari wameingia watu kama wanne, na ile gari ilikuwa ni ndogo. Tayari nyuma ya gari wameingia watu kama wanne. Akasema sasa wewe hamna kutoka, yani tulia hivyo hivyo. Gari imezimwa, milango imeloki. Yule dada alikuwa upande wa dereva anaendesha, akashuka, akaingia mwanaume mwingine mbele pale. Yani muda huo ndugu mwandishi, natetemeka, unajua natetemeka. Dada yule mshikaji akaniambia, wewe ndio bingwa kutembea na wake za watu. Sasa wewe leo wewe ngoja, wewe utaenda kusimulia ili iwe fundisho kwa wenzako ambao wenye tabia kama hizi za kipuuzi. Ndugu mwandishi, yani hapo jasho linanitoka, natetemeka. Alafu simu yangu ilikuwa inaita. Yani simu ilivyokuwa inaita, baada ya ile simu kuwa inaita, yule mshikaji mmoja anataka kupokea ile simu akawa ameshaniona, kwa sababu simu ilikuwa inaita afu ilikuwa ni simu ndogo. Yani nataka kupokea angalau niache, yani hata yule mtu ambaye atakuwa ananipigia agundue, ajue nipo kwenye hali gani. Mshikaji alinipiga kibao. Sasa ile sijui niseme ni kibao au kofi, au kwa wengine wanaweza kusema ni kelbu ile. Yani anakupiga kupigia upande huu wa kiganja, anakupigia upande wa vidole, yani upande wa kiganja, nyuma kiganja huko kwenye vile vidole. Na kama unavyojua vile vidole vinakuwa vina nini, mifupa ile, yani nilipigwa kofi hilo, yani nilisikia sikio linalia si. Afu alichukua ile simu yangu akaitupa nje, yani alirusha mbali. Da, nikasema mimi leo ndo nimepotea. Leo ndo nimepotea. Basi mshikaji kapiga simu, oh, bwana tumempata bwana, wanamuita bosi, bosi bwana tumempata yule hivi na hivi na hivi na hivi. Mshikaji nakumbuka kuna swali moja aliuliza, kwa sababu ile simu ilikuwa ipo loud speaker. Mshikaji aliuliza, vipi huyo mke wangu mimi anajua kuhusu swala hilo? Wale washikaji akasema hapana, hajui kwa sababu sisi wenyewe tumeenda kumteka kiakili tu, sio na nini. Akasema sawa, haina shida. Kwa hiyo mtafanyeni kama nilivyowaambia. Sasa moyo unadunda, mimi moyo unanidunda, nawaza wafanye kama alivyowaambia, aliwaambia wanifanye nini? Yaani unajua nawaza ndugu mtangazaji, yaani ndugu mwandishi, nawaza sasa hapa kinachokwenda kunipata leo ni nini? Familia yangu itajua. Na kipindi hicho ninavyokuambia yule mwanangu, yani mimi muda huo siwazi kuhusu mimi, nawaza kuhusu mwanangu, kwa sababu mwanangu yupo kwa yule mwanamke ambaye ni mkewe, ambaye yeye hakuniambia kama ana mume. Hapo sasa nawaza kinachokwenda kutokea, kinachokwenda kunipata mimi leo nini? Basi ile gari ikawa imewashwa. Ile gari ilivyowashwa, tukawa tunarudi tena kuifuata ile, tunatoka huko Kibamba, huko tulipokuwa tumeingia huko Kibamba, tunaenda tunaachana na inji barabara ya vumbi sasa, turudi tena kwenye lami. Sasa hapo sijui kama tunaelekea Morogoro Road au tunaelekea hii Dar es Salaam Road, kama hii barabara kwenda Mbezi au kwenda huku Mlandizi wapi Kibaha. Gari bwana ile tumefika pale, dereva Mungu ana makusudi yake. Dereva sijui alikuwa anawaza nini, kwa sababu tayari muda huo mimi mwenyewe niko nyuma, nimeshawekwa katikati, huku kuna mtu, kuna mtu, alafu nipo katikati. Bwana dereva sijui aliingia na wenge gani pale barabarani. Ile IST, yani dereva ndo anaanza kutoka hii barabara ya vumbi anaingia barabara ya lami nje ya kuu main road. Alitokea mtu alikuwa ka gari ime yani sijui tuseme ilikuwa dereva alikuwa anawaza nini, kwa sababu ile gari alikuja mpaka karibu yetu, ile gari ilikuja kugonga, alikuja mpaka karibu yetu, alafu akashika breki huko nyuma kwa kuna bodaboda, ile bodaboda ikabidi overtake kushoto. Sasa yule bodaboda kwa overtake kushoto anakuja kukutana na ile gari ambayo tulikuwa nilikuwa nimepandishwa mimi na wale washikaji, ndio inaingia barabara kuu. Ile bodaboda alikuja kupiga pale upande wa dereva pale. Pia upande wa dereva, unajua zile shock up za mbele za pikipiki zote zilipinda, ni pikipiki nyanga nyanga. Dereva yani karuka yupo kule anaugulia maumivu. Huyu sasa kwetu hapa sasa ishakuwa kesi, watu wameshaanza kujaa kwa sababu yule dereva alitaka kushuka akimbie. Mimi mule ndani nimefungwa kamba, kwa hiyo tukawa da tukikutwa hapa na huyu jamaa tumemfunga kamba, ikabidi yule dereva ashuke akimbie. Umeona bana, na mwingine akakimbia, nikabaki na mtu mmoja mule kakaza.
Yule mtu polisi pale, kwa sababu pale kwa ni karibu na mataa yanajengwa pale pale ile wapi huko Kibamba, kuna sehemu pale kuna kama mataa. Trafiki wakawa wamekimbia kuwahi pale kwenye ajali. Kuwahi pale polisi nao wakawa wamefika hapo karibu. Sasa yule mshikaji asijui aliwaza nini. Akatoa kisu, alafu akaniwekea mfukoni kile kisu, afu ile kamba yangu akawahi kuifungua. Umeona? Afu akatoka anapiga kelele nje. Kutoka anapiga kelele watu wamejaa. Mimi tayari na alama za kamba mikononi na nishafahamu, oh, alikuwa amenikamata hivi na hivi na hivi. Sasa polisi wakati wanafika pale mimi nawaza yani sielewi kwamba mbona anatoka kwenye matatizo naingia kwenye matatizo. Bado nawaza pale kwamba hiki kitu mimi kinani mbona kinanikuta hivi. Sasa polisi kufika pale, unajua polisi haulizage. Tayari kule washanisearch mimi nimekutwa na kisu na kamba, sijui yani vitu, kwa sababu walikuwa wamekuja kama kuniteka, kwa hiyo kuna vitu vingine vingi tu mule. Unaona bana. Basi wale polisi mimi kipindi najieleza, nikaanza kupigwa pale makofi, pigwa makofi, pigwa makofi. Gari mara gari imefika polisi pale, naanza kulazimishwa ingia ingia, pigwa pigwa sana pale makofi. Bwana nikawa kweli nimeingizwa kwenye gari, nimeondoka. Fika kule na ndio andika maelezo hapo, naandika maelezo. Na maelezo yao nao wametoa maelezo yao. Sasa baada ya kuingia kwenye mahojiano, polisi anaanza kuniuliza, bwana dereva ile gari yuko wapi? Nikasema mimi simjui dereva ile gari. Unamjua kwa sababu nyinyi ndio mlikuwa mmemkamata, kuna kijana mlikuwa mmemkamata. Nikamwambia kijana mwenyewe yupi? Sijui hivi na hivi, anapewa maelezo ambayo hayaeleweki, unajua. Kweli nikiwa pale polisi, taarifa nadhani zikawa zimemfikia yule mwanamke kule. Sasa sijui zilimfikia vipi zile taarifa. Yule mwanamke akaja pale polisi, bwana mimi nataka hivi na hivi, nataka nikusaidie utoke hapa, lakini vitu vingine tutaongea kwa sababu da mwandishi natamani atakulia. Yani wanawake jamani, msiwe hivyo wanawake. Basi yule mwanamke akaja pale, baada ya mimi kulialia, kuna mshikaji mwingine alikuwa naye ndani pale, akaniambia hebu msikilize kwanza, kwa sababu huyu ni mwanamke mpaka kaamua kutoka huko aliko kuja hapa kukwambia hivi, maana yake anamaanisha. Nikamwambia sawa, lakini sitaki hata kumwangalia usoni yule mwanamke. Lakini da, nikikaa nikiwaza mwanangu yupo kwake na huyu mwanaume hivi, yani atakuwa mwanangu ana hali gani? Ikabidi nikubali. Kweli kanitolea dhamana pale hivyo na hivyo na hivyo. Nikawa nimepewa yale nadhani kwa wale watu waliowahi kukaa mahabusu huko wapi polisi wanajua kwamba nikawa nimeandikiwa sasa kila mwisho wa wiki mimi natakiwa niende nikafanya usafi pale angalau kwa masaa 3. Kila mwisho wa wiki kwa masaa 3 niende kufanya usafi. Basi nilipotoka pale mwanamke akaniambia, da Hasani, samahani sana, nisamehe. Samehe sana. Ila mimi kusema kweli mimi bado nakupenda. Japokuwa nilikuficha, ila mimi niliolewa ndoa kabisa. Unaona bana, niliolewa ndoa kabisa. Na huyu mimi ni mume wangu halali wa ndoa. Nikasema sawa basi twende, naomba nimuone mwanangu tu, alafu akaniambia hapana. Sasa mimi nikikupa mwana, nikakupa mtoto. Samahani nimetaja majina yangu. Akaniambia samahani sana. Mimi siwezi kukupa mtoto kwa sababu mimi nikikupa mtoto mimi sikuoni tena. Kaambia hamna, niamini kweli. Akanipa mtoto. Aliponipa mtoto nikamwambia kuanzia sasa hivi futa namba zangu, tusitafutane, tusijuane, yani mimi sikujui wala wewe unijui, yani hatujawahi kukutana. Akaniambia sio hivyo, mimi sikutegemea kama utanifanyia vitu kama hivi. Unaona bana. Nikasema sawa, haina shida. Nikawa nimeondoka. Baada ya kuondoka ikapita kama wiki, mwanangu ilibidi nimpeleke tena kwa dada kule kule. Kapita kama wiki. Siku hiyo nikapigiwa simu. Hello, bwana vipi shem? Safi, kwema kwema. Rafiki yake. Uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Vipi leo kazini hujaenda? Nikamwambia leo kazini sijaenda. Basi shem, nilikuwa nataka tuonane kwa sababu kuna issue kidogo nilikuwa nataka tuzungumze. Nikamwambia sawa shemeji, haina shida. Nikawa nimeenda kukutana na yule shemeji yangu. Yaani wakati naenda kukutana na yule shemeji yangu, yule mwanamke alikuwa kazini kwake. Na mimi nilikuwa naenda kukutana na yule shemeji yangu wa kike nyumbani kwake. Basi nikafika hadi pale. Shem vipi? Safi. Tukakaa nje pale, kwa kuna wapangaji wenzake pale, tukapiga piga story na nini.
Basi hivyo tulipomaliza kupiga piga stori zile kama dakika 10 hivi, shemeji akiwa jikoni anapika nini, nikashangaa mbona huu namuona yule mwanamke amekuja. Na yule mwanamke mimi sikuwa na mazungumzo naye yoyote tangu kipindi kile. Yaani alipofika pale, kwanza siwezi kusema kama alikuwa anaongopa au ilikuwa ni kweli au ndio ilivyo katika mahusiano. Sababu yule mwanamke alipofika pale, ndugu mwandishi na vijana wenzangu mnaonisikiliza, da, sijui hata niseme nini. Maana kitendo cha kufika pale tu mimi namuona chozi linamtoka. Chozi linamtoka ndugu mwandishi, chozi linamtoka. Analia yule mwanamke sana, naomba unisamehe kwa nilichokufanyia. Yaani haustahili hata kunisamehe, ila nakupenda, naomba unisamehe. Na nipo tayari hata sasa hivi tuondoke tukaishi wote, hata sasa hivi. Ndugu mwandishi, kwa sababu kwa wakati ule pale nje kuna watu, nikaona shemeji akasema hapa sio sawa, naomba kidogo angalau tuingie hapa ndani kwangu sebuleni tukae tuzungumze, kwa sababu hapa tulipokaa kuna watu na watoto na hivi na hivi, kwa inakuwa haipendezi. Basi mimi nikawa nimemshika yule mwanamke nimemuingiza ndani pale kwa shemeji yangu yule ambaye ni rafiki yake. Tukawa tumekaa kaa pale ndani, tumezungumza zungumza, mwanamke analia, yani unajua analia, yani siwezi kujua kama alikuwa ananiongopea au ilikuwa ni kweli au vipi au ndo moyo au ndo uhalisia wenyewe wa upendo na mapenzi. Basi yule mwanamke kalia, nikaanza kujikuta unajua kuna ule moyo fulani ule kwa nani tunasemaga ule moyo wa kigumu, ule moyo kama kidogo kawa unakataa bwana, la hebu msikilize nini, unaona. Basi nikawa nimejikuta tena nalegeza tena, naanza kulegeza, basi basi, nyamaza nyamaza bwana, haipendezi sio na nini. Mara akalala kwenye mabega, nimemkumbatia nambembeleza, nyamaza nyamaza, kanyamaza. Yaani kwa pale nikajikuta nimesahau kabisa kuhusu yale yote yaliyotokea nyuma. Umeona eh? Nikamwambia basi subiri mimi nitakutafuta baadaye, sababu sasa hivi natakiwa niwahi nyumbani. Kuna vitu fulani sijaviweka sawa pale nyumbani, kwa sababu pale nyumbani kidogo nilikuwa na mgogoro na wale wapangaji wenzangu. Basi mimi nikawa nimeondoka. Nilipoondoka pale nimeenda nyumbani, nimekaa kaa, ifika kama saa mida kama saa 12 saa 1 hivi, akanipigia, bwana vipi sasa? Kwa wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Akaniambia kuna mwenzangu? Nikamwambia hapana, siko na mwenzako, niko mwenyewe. Haya. Kwa hiyo unaniruhusu nije? Hapo kwa wakati ule tayari mimi nilikuwa tayari kama nimeshaanza kujirudisha rudisha kidogo moyo, yani kumfuatisha yeye. Nikasema hebu ngoja kidogo nitakucheki. Akaniambia wewe nijibu tu, kama upo na mwenzangu mimi nisije. Nikajikuta narudia tena kule kule, unajua nimeshasahau. Yani unajua kama mlamba asali na nyuki. Unajua leo utalamba asali, nyuki akikung'ata unakimbia. Kesho tena utakuja kuangalia yule nyuki yupo au hayupo, unalamba tena. Umeona? Bana vile vile bana, kwa sababu alikuwa tayari ni mwenyeji pale nyumbani, kona zote anazijua na nini. Kaambia poa, njoo. Unaona bwana, yani nishasahau. Na kipindi hicho ninapokuambia yule mwanaume wake alikuwa kama sikosei alikuwa Uganda. Yes, kwa mujibu wake alikuwa Uganda. Mwanamke kweli akawa amekuja pale nyumbani. Kaja hivyo tumeingia ndani na nini, tukajikuta tena tumerudia tena tendo, tumefanya tena tendo la ndoa. Umeona? Hivyo kwa utaratibu wote, yani nikajikuta tumesahau kabisa. Sasa bwana, ndugu mwandishi, ndugu yangu bwana Livingstone Mkoi, siku hiyo ilikuwa ni siku ya Alhamis nakumbuka. Alinipigia simu, bwana fulani, uko wapi? Nikamwambia nipo, kwa sababu nilikuwa niko kwa mshikaji wangu mmoja hivi. Kwa kulikuwa kuna shughuli kidogo, tulikuwa tunachuna chuna mbuzi na nini. Nikamwambia bwana, mimi niko sehemu fulani, niko sehemu fulani. Kwa watu sikuonana leo, kwa Sababu mimi leo sina muda wa kuja kwako, leo nataka nipumzike na nini, ni mwanangu hapa nyumbani nifanye nini na nini. Sasa kumbe yule mwanae alikuwa na nini? Ana ugonjwa wa pumu. Yes, yule mwanae alikuwa na pumu. Sasa kumbe siku hiyo ambayo mimi alikuja kwangu, yule mtoto alizidiwa. Alipozidiwa akapelekwa hospitali. Babake ikabidi taarifa apewe kwamba bwana yuko hivi na hivi, mamake mbona hayupo? Umeona bwana? Sasa yule ikabidi apige simu wale vijana wake tena kuambia bwana bwana fanyeni hivi na hivi na hivi, fuatilieni na nini na nini. Umeona bwana? Sasa bila yeye kujua, bila mimi kujua. Kweli bwana. Tukawa yule mtoto akapelekwa hospitali. Sasa yule mtoto alipopelekwa hospitali bwana, yule mume kupata taarifa zile akasema hivyo kwamba mfuatilieni sijui na nini na nini. Sasa mimi sijui, siku hiyo kweli kesho yake napiga simu, mbona uko wapi? Niko sehemu fulani. Bwana naweza kuja tukaonana kwa sababu ile muda wa kuja huko sina na nini, kama unavyojua mwanamke tena akiamua jambo lake. Tofauti na si wanaume wenye sauti ngumu. Najua zile. Mwanamke akiamua jambo lake, bwana yule mwanamke alipofanikiwa kuniingiza mtego tena, huwezi amini, ndege mjanja ananasa kwenye tundu bovu. Anasa kwenye tundu bovu. Kwa sababu kwa siku ile aliniita sehemu ambayo tofauti na yule dada alipokuja kunichukua mgawani pale wakati nakamatwa kwa mara ya kwanza. Yule aliniita sehemu yani ya wazi kabisa. Tena akiwa na mwanae. Unaona? Akiwa na mwanae. Bwana vipi safi kwema kwema. Hebu tuondoke nyumbani basi tusindikize na nini. Nikasema poa. Ndugu mwandishi. Halo. Wewe acha tu. Sasa ni pale pale nikiwa pale pale walikuja watu, yani siwezi kusema, yani nahisi kama yani walikuwa ni watu kama majoggers fulani hivi, unajua wale watu wa jogging, yani wanakimbia, yani wapo kama watu sita hivi. Ta wana kufika pale walipofika pale, bwana shemeji vipi safi safi. Akasema, wakaniambia wadogo, wewe unanikumbuka? Yule mmoja nilikuwa namkumbuka kwa sababu akaniambia, nikamwambia ndio nakukumbuka. Akaniambia shughuli yangu si unajua? Sasa tulia hivyo, usijishike usifanye chochote. Akaingia mfukoni akachukua simu, ile simu yangu mimi ilikuwa simu kubwa, sitoitaja. Akaniambia toa password. Nikasema password sitoi. Sababu ukiangalia pale kwenye ile mazingira alikuja kunikamata mara pili, nikasema hapa hawezi kuchukua kunichoma kisu au kufanya nini. Hapa mimi leo nabisha nao. Umeona bwana? Toa password, nikamwambia password sitoi. Mmoja akaniambia wewe fanya kama nakutaka. Asoni nilipiga kibao, unajua kibao cha machoni. Yaani nilipigwa kofi la usoni. Yaani kupiga kelele nimeshindwa. Yaani naona nyota nyota tu. Unajua? Nimekaa chini nikasema hii tena leo nimekamatwa, leo uongo, mimi leo sikamatwi. Nimekaa pale mwanamke anasema jamani mwacheni, mwacheni, mtamuua mwacheni. Pale sasa na mimi sasa niliposikia yule mwanamke tena ambaye mimi nilishaamini kwamba da hivi tena anasema vile mwacheni, nikasema da, nikamuita kwa majina yake, nikamwambia da mama fulani, yani umeamua kuniumiza tena. Kumbe uliniita ili ulirudi kwangu ili niumie tena. Mmoja akasema safari hii sio kuumia, wewe safari hii tunakupoteza. Nikasema sio kweli. Sema kweli ndugu mwandishi, pale wakanikamata nikapelekwa nani sehemu moja ambayo sitaitaja pale, kwa kuna baa. Kwenye ile baa kwa nyuma pale kulikuwa kuna kama store ya kuhifadhia haya makreti ya bia na nini soda nini. Nikaingizwa pale. Baada ya kuingizwa pale, nimekaa pale, nikakaa pale. Mwisho wa siku sasa kwa maana yake pale nilipelekwa mida kama saa 9 9. Mwisho wa siku pale leo kesho mida kama saa 6 akawa amekuja mdada mmoja kufungua pale. Kuja pale kufungua akanikuta nimelala pale. Dada akaanza kusema, wewe unafanya nini huko? Akamwambia, jana bwana nilikosa pa kulala. Baada ya kuona kuelewa kwamba huyu dada hajui kinachoendelea, akamwambia, dada jana bwana mimi jana nilikosa pa kulala hapa, afu isitoshe nililewa sana, kwa hiyo ikabidi niingie hapa sana, nadhani wa mwisho alinifungia. Basi toka wasija kukukuta hapa itakuwa kesi. Yule dada kusema kweli mpaka kesho yule dada namheshimu sana. Namheshimu sana dada, yule dada, yani yule dada Mungu amweke sana, ampe maisha marefu. Yule dada akawa ameniambia hivyo, na nikawa nimetoka pale basi mbio mbio. Nilipotoka kule, ndugu mwandishi, ninapokuambia yule mwanamke alikuwa kama ameniroga.
Kimbia, sikufikia nyumbani, nikafikia kwa rafiki yangu mmoja hivi. Baada ya kufika pale kwa rafiki yangu, nimemuelezea kila kitu, akaniambia lakini wewe nilishakwambia bwana, ishatokea usirudi tena pale. Nikamwambia yule rafiki yangu, nikamwambia hapana, mimi bado namdai. Sasa namdai nini eh? Yaani wewe unachezea maisha yako, mimi nakwambia unasema namdai, namdai nini? Kawa nimeoga pale, nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, nikaa namvizia sasa yule mwanangu aondoke ili mimi nirudi tena kwa yule mwanamke. Basi alivyoondoka yule mwanangu kaenda kazini, nikatoka pale kwake, kaenda mpaka kule nyumbani. Yaani nimefika kule yule mwanamke ananishangaa tena. Ah, vipi huyu? Bwana, pamoja na yale yote yaliyotokea juzi, lakini bado tena umekuja hapa. Yeye ikabidi sasa aanze kuniambia bwana da, bwana fulani bwana, mimi naomba tuishie hapa hapa. Nikamwambia ah, tuishie hapa hapa. Baada ya kufanya mlichonifanyia ndio nimeamua tuishie hapa hapa. Akasema sawa, haina shida. Kumbe kwa wakati ule mumewe sasa ambaye ni mzazi mwenzake, ni mume wake aliofunga ndoa, alikuwa anarudi kutoka kwa safarini. Alipokuwa anarudi kutoka safarini, sababu alikuwa alirudi na magunia ya mkaa na nini, akawa akampigia simu bodaboda wake. Bodaboda wake, bwana nenda nyumbani mchukue mama fulani njoo naye. Na bodaboda wake akaja kule hadi pale nyumbani, akampakia akaondoka naye. Mimi nikasema sio kweli. Mimi siondoke hapo kwa sababu kwa mbele walipokuwa wamepanga hapo kwa mbele kwa kuna frame. Mimi nikawa nimekaa mbele ya zile frame. Nimekaa pale kwa sababu yule mumewe mimi namjua. Alishawahi kunionyesha kwenye simu baada ya lile tukio lile. Nikaa nimekaa pale mbele. Yaani nikiamini kabisa kwa sababu yeye ndo hata kwenye simu nilikuwa namsikia sauti zake kwa kipindi kile nilipokamatwa kwa mara ya kwanza kwamba kijana afanye hivi na hivi na hivi. Nikasema leo nitakapomuona namalizana naye hapo hapo. Kweli bana, nimekaa pale kama lisaa la kwanza, lisaa la pili, nikaona kuna taxi inarudi. Taxi inarudi pale, akawa ameshuka mwanaume yule mumewe kashuka, akambeba mtoto, kashuka yule mwanamke, ameshusha gunia la mkaa pale, sio mikungu mikungu ya ndizi ile na nini. Sasa mimi nikawa kila nikimwangalia yule mwanaume nasema sio kweli, kwa sababu nikimwangalia kidogo ameenda hewani, unajua zile afana mwili kanizidi kwa kiasi chake. Nikasema hapana, leo mimi namalizana naye, nataka angalau na mimi nifariji moyo wangu, kwa sababu sio kweli kwa vitu alivyonifanyia. Kwa sababu ndugu kaka Mkoi, hapa kichwani kwa nyuma, hapa karibu na kisogo hapa chini kwenye shingo kwa juu hapa karibu na kisogo nilipigwa na chuma, chuma kile kilinipasua kidogo hapa, lakini sikuenda hospitali sababu unajua na uoga na una nini, na alama hapa nyuma. Basi nilipomuona yule pale anashuka kambeba mtoto, watu sio wanafanya hivi, nikasema leo hapana, leo mimi lazima nimuulize, na kila swali nitakalomuuliza lazima nijibu. Na nitamuuliza vipi sasa, hiyo ni juu yangu, nitajua nitakapomuuliza. Basi nimekaa pale, kaona kachukua vitu ameingiza ndani, amemaliza. Sasa kipindi yule mwanamke anatoka, alishtuka kuniona mimi ndo nakuja kule, yani anasema mambo yanatoka yeye ndo mimi ninakuelekea. Akabidi aniite fulani. Yani akili yangu tena mimi hapo haipo. Nilipofika pale nikamshika yule brother mabegani, nikamwambia brother vipi? Akaniambia safi, vipi? Kuna shida? Kabla hajajibu kuna shida au hakuna shida, ndugu mtangazaji, pale kwa pembeni kulikuwa kuna jiko, ile jiko la mkaa lile. Jiko la mkaa la kati la kisufuria fulani cha kati hivi. Afu ilikuwa ndo limezima moto kidogo. Nilichukua lile jiko kwa sababu yeye alikuwa bado amepigwa na butwaa anashangaa. Nilichukua lile jiko nikanyanyua, yani mpaka yeye anakuja kushtuka, kwa sababu lile jiko mimi nilikuwa nampiga nalo kichwani. Kipindi anakuja kushtuka ndo jiko ili hapa, ikabidi aweke mkono, nilipiga ule mkono sababu ile jiko ni la bati, likamkata hapa sehemu mkononi kidogo, alafu na ule mkono akawa analia sasa pale, anaushika ule mkono, anaushika ule mkono. Sasa kipindi bado kainama anashika mkono anapiga kelele, watu sasa ndo wanaanza kusogea pale. Umeona? Sasa mimi muda huo akili yangu tayari yani nimeshachanganyikiwa kama kupagawa fulani hivi. Pembeni kwa kuna ili la kuchotea Kaa kwenye nini wanatumia kukaangia chips ya nini jalo lile. Nikachukua lile jalo sasa, kwa namna nilivyokuwa nimelishika lile ya, basi yani ya. Kwa namna nilivyokuwa nimelishika lile jalo nataka kumpiga nalo tayari ule, kwa sababu kwa wakati ule alikuwa ni mume mwenzangu, naweza kusema hivi, nataka kumpiga nalo lile jalo lile. Yule mwanamke wake sasa akawa amewahi kunishika ule mkono ule, aliponishika ule mkono akanishika akanianza kuniambia, hivi una akili kweli? Yule mwanamke una akili kweli? Yaani umeshafanya kosa badala uondoke bado unaendelea kufanya kosa hapo. Hivi una akili kweli? Watu wameanza kujaa sasa hapo, ndo wanashangaa kwa sababu sasa ugomvi ni wa kwetu sisi watatu, mimi, yule mwanamke na yule mwanaume. Basi kuna mshikaji mmoja akaniambia, wewe ushafanya kosa kimbia. Umeona, muuni fulani akaniambia ushafanya kosa hapo kimbia. Umeona, kwa sababu umeona. Basi baada ya pale mimi nikawa nimekimbia sasa pale, nimekimbia kukimbia ndo napata taarifa natafutwa nini na polisi na nini. Basi baada ya vile, kwa sababu ilikuwa ni majanga matatizo makubwa ambayo pengine siwezi kuyataja hapa, lakini tayari yashakwisha. Unaona. Ya, basi nikawa nimeondoka pale. Kuondoka nikawa najificha ficha hivyo, yule mwanamke akanitafuta tena, bwana fulani, bwana naomba tusameheane na nini hivyo, sababu tayari mimi mwenyewe nilikuwa nimekwisha kuenda kufungua kesi kwa kipindi cha wakati wa nyuma, na ile kesi yangu ilikuwa bado inaendelea, mimi na yule mwanaume sasa ambaye yeye sasa ile kesi ilikuwa na ushahidi wa vitu vingi, kwa sababu kuna ndugu yangu mmoja alinisaidia sana kufungua kesi na nini, na ushahidi ulikuwepo, kwa sababu ushahidi ulikuwepo umekamilika kwa wakati ule. Ile kesi tukawa tumeimaliza, umeona, ya kwanza ile. Kwa hiyo alipoenda kufungua kesi, na nikamwambia ile kesi unakumbuka, naenda kuifungua. Akaniambia bwana, mambo yaishi, ila mimi huyu mwanamke tena simtaki kwa sababu ni mwanamume mwenzangu, na hiki kilichokutokea mimi naamini hata mimi kuna siku kitanitokea kitu kama hiki hiki. Akasema sawa, haina shida basi blaza na nini, tukawa tumeongea pale tumeamaliza. Nikawa nimeondoka sasa pale. Kesho yake nikawa kwenye mizunguko yangu kawaida. Cheki mshikaji wangu mmoja na akaniambia, shemeji kanipigia bwana, anaongea anasema hivi na hivi na hivi na hivi. Akasema basi poa, haina shida, mimi nitajitahidi, lakini kwa sasa hivi sitaki kuonana naye tena. Mimi nataka labda kama nikizungumza naye nizungumze naye kwa simu. Sawa sawa. Basi nikawa nimemtafuta tena mwenyewe. Bwana vipi, safi, kwema kwema. Bwana nataka tuonane. Nikamwambia tuonane wapi? Bwana kwa sehemu moja hata nyumbani kwako. Nikasema hapana, kwa nyumbani kwangu tena sasa hivi hapana. Na kama nikukutana itabidi tuonane sehemu ya wazi, kwa sababu mimi na wewe tayari tumeshamalizana, mimi na mume wako tayari tumeshamalizana, na kama tukikutana basi kama ataniongelesha nitamuongelesha, kama atanikalia kimya sitomsemesha. Akasema sawa. Basi tumekutana baa, kuna baa fulani sitoitaja jina pale, tumekutana pale. Ya, tumezungumza, ikabidi niambie tu aniweke wazi bana, da tangu swala lile lilipotokea mimi yule nimeshaachana naye, sina mahusiano naye tena, kwa sababu pale tayari kashaweka mwanamke na nini, na huku kule kwenye hoteli yangu tayari kaweka mtu mwingine. Kwa hiyo mimi nipo tu sasa hivi sina kazi na nini, ila naomba kwenye mihangaiko yako na mimi nitafutie kazi. Akasema sawa, haina shida. Ila kwa sababu ile sehemu nilikuwa nafanya kazi mimi, kulikuwa kuna nafasi fulani za kazi, nikamtafutia pale. Akaja pale akaleta barua yake ya maombi pale ya kazi na nini, kwa sababu kidogo amesoma soma. Ya, sio amesoma soma, amesoma. Ya. Akapeleka pale barua zake, barua zikapokelewa vizuri, akaanza kufanya kazi pale na nini, maisha yake yakaendelea, akapatiwa uhamisho, akahama pia, akahamia sehemu moja hapa Mbezi kwa Msuguri pale kuna ofisi fulani akawa anafanya kazi pale. Hivyo mwisho wa siku maisha yameenda ya. Kwa hiyo ndio tukawa tumeishi vile. Mimi nikawa kweli naonana naye, lakini ni kama rafiki tena, maana sio vile, japokuwa sijui masuala ya mapenzi yalivyo, lakini kwa sasa hivi mimi mwanamke ni kama rafiki yangu, na pia kupitia yeye nimejifunza vingi sana, vingi sana. Kwa hiyo blaza Mkoi, story yangu inaendelea kuishia hapo, kwa sababu kwa kupitia tukio hili nimejifunza vingi, nimeumia, nimerudishwa nyuma pia kiuchumi, unajua.
Kimaendeleo, kwa sababu ilifikia hatua mpaka yule mwanamke, yani kwa zile fujo nilizokuwa nafanyiwa pale, yani unajua masuala ya kuvunjiwa hii sijui kitasa, kukuta ndani TV hakuna, kukuta hiki hakuna, ilikuwa ni kawaida tu, kwa sababu kwanza wale vijana wenyewe walikuwa ni wauni ambao walikuwa wanapewa ile kazi. Kwa hiyo nao wakipewa kazi ya kufanya kitu fulani, nao wanataka kujiongeza, unajua nao wanafanya vya kwao ambavyo vitaongezea hela na nini. Kwa hiyo ilinirudisha nyuma kwa kiasi kikubwa sana, lakini kwa sasa hivi na kwa sasa hivi nashukuru Mungu, maisha yangu yanaendelea vizuri. Japokuwa kwa sasa hivi sina mwanamke, na siwezi kusema kama sina mwanamke ndio nafasi labda ya kutaka sijui mwanamke au vipi, hapana. Japokuwa kama atatokea sawa, lakini kwa sasa hivi nimeamua kwanza kidogo ni concentrate na masuala yangu mengine ya kikazi na nini. Ya, nijue maisha naendesha maisha yangu yanaendaje, kwa sababu pia mimi ni baba. Ni baba wa mtoto mmoja, mtoto wa kike. Kwa hiyo mwanangu naye nahitaji nimlee katika malezi ya kidini na kumuogopa Mwenyezi Mungu. Ya, unaona? Kwa hiyo ndio hivyo kaka Mkoi kupitia Mkoi TV, EFM Radio, na ndugu yangu bwana Samuel Love na Fido kupitia vipindi vyenu. Ya, na mimi nimejifunza vingi na nadhani kipo kitu kilichonisukuma au kunipelekea mimi kwa leo hii kuja kutoa simulizi yangu hapa na mimi isikike, kwa sababu ya, na nimejifunza vingi kupitia nini, kupitia Mkoi TV, kupitia Brother Livingstone Mkoi, kupitia EFM Radio na kupitia Niazime Sikio pia. Kwa hiyo nadhani kuna vitu vingine pia. Nadhani pia kuna vitu vingine ambavyo pengine labda mtu labda alikuwa hajui, lakini kupitia simulizi akawa akajua au pia akajifunza. Ya, ni hivyo tu.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.